Wapo wanaosema binadamu sisi ni wanyama, lakini wengine wakakataa katu katu na kusema kwamba sisi tutabaki kama binadamu, binadamu atabaki kuwa binadamu, mnyama atabaki kuwa kama mnyama. Lakini binadamu huyo huyo anapochanganyika na wanyama huitwa mfugaji. Longa TV tuko na si kesi leo, tumetembelea maeneo fulani hivi ya Mbezi na mfugaji ambaye mfugaji huyo atatuelezea kiundani zaidi ufugaji wake, anafuga nini hasa na vitu gani ambavyo inabidi uvizingatie katika ufugaji. Mambo mengi sana, I hope utafahamu kutoka hapa kutoka Longa TV. Kumbuka tu kwamba usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment channel yetu pendwa kabisa Longa TV. E bwana, karibu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Unafanya nini? Ufugaji gani ambao unaofanya ili mtazamaji wetu wa Longa TV apate kupata kitu kutoka kwako, ili mtu ambaye yeye hajawaza kufuga kutokea leo akapate kwenda kuanza ufugaji rasmi.
Kwa majina naitwa Tumsifu Robert Mwanga, najihusisha na ufugaji wa kuku, bata na nguruwe.
Kuku, bata na nguruwe. Ufugaji wako ulianza mwaka gani?
Ufugaji wangu nilikuwa nafuga kuanzia utotoni, maana sisi kwetu kuanzia utotoni tumelelewa katika maisha ya ufugaji, maana babangu pia ni mfugaji. Kwa hiyo tumelelewa kuanzia maisha ya ufugaji. Kwa hiyo ufugaji wangu mimi kama mimi mwenyewe nikasema naanza kufuga kibiashara rasmi. Nilianza ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 19. Nimeanza rasmi kufuga kibiashara, ambapo nilianza na kuku 13, bata 4 na nguruwe nilianza na nguruwe wawili.
Kwa ulianza na kuku, bata pamoja na nguruwe.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tunapozungumza, kuku unao wangapi na bata pamoja na nguruwe?
Mpaka sasa hivi ninapozungumza kuku ninao zaidi ya 55, bata ninao zaidi ya 40, pamoja na nguruwe ninao zaidi ya 16.
Katika ufugaji wako mpaka sasa hivi, labda ushakutana na changamoto yoyote ambayo ilikupelekea kutamani kuacha ufugaji kabisa na kufanya kazi nyingine?
Changamoto zipo ambayo nimekutana nazo kiukweli. Changamoto mojawapo ambayo nimekutana nayo ni pale unakuta mifugo inataka chakula, hauna pesa ya kununulia mifugo chakula. Maona? Kwa hiyo ni changamoto ambayo kubwa sana inatukuta watu wengi. Yaani wafugaji wengi unakuta ninafanya wengi wanaacha kufuga. Ni changamoto ambayo kubwa sana. Unakuta umeamka asubuhi, kuku analia huku anataka chakula, bata analia anataka chakula, nguruwe analia anataka chakula, ukiangaa mfukoni hauna hela, ukiangaa store kwako chakula kimeisha. Yaani changamoto kubwa sana ambayo hata mwenyewe inanikuta na wafugaji wengi imewakuta, ambao inafanya wanaacha kufuga sana.
Mifugo nao ni viumbe hai, tunaamini hivyo. Endapo changamoto kama wewe ikikutokea ama ikitokea kwamba hauna pesa mfukoni na chakula cha mifugo hamna, ni kitu gani nyinyi wafugaji waga mnafanya hasa ili mifugo yako iendelee kusurvive, kuishi kama mwanzo? Na hela hapa hela hamna, si mnavyosema hivyo? Ni kitu gani waga mnafanya?
Kiukweli changamoto kama hizo ukikutana nazo, kwa upande wa nguruwe inabidi sasa uingie shambani ukatafute majani. Ingawa tunapaga majani sasa bidi washindie majani siku hiyo, huku ukihangaika jinsi gani ya kupata hela uweze kununulia pumba au nguruwe. Ukija kwenye swala la bata au kuku, unabidi uachie tena nje wajitafutie. Kwa mimi hapa binafsi nakuta naingia kwenye shambani, kama nakuta kuna mbolea nafukulia fukulia wadudu wale waweze kula ili kusaidia kuhusu nani, kuhusu bajeti yao chakula. Hasa kwa kitu kama hiko, changamoto kama hizo, jinsi gani ya kuikabili kama mfugaji ukitaka kuanza kufuga, labda tuseme unaweza ukaamua unapotaka kufuga yani mifugo unaofuga usikimbilie kufuga mifugo mingi kwa kipato chako kiwa kidogo. Pia inakuwa inaleta tabu sana. Unakuta mtu anang'ang'ania anataka afuge mifugo 100, kipato chake yeye kinamfanya anataka afuge mifugo 20 tu. Hiyo nayo ni changamoto ambayo kubwa inakuta watu. Mtu anafuga anataka afuge vitu vingi kwa wingi kwa haraka kwa kipato chako kidogo. Kwa bidi unaangaa kipato chako na ufugaji wako. Kama unaona uzalishaji unakuwa mkubwa zaidi, alafu kipato chako bado akifiki kuamudu wale watu, bora kuamudu mifugo, bora uipunguze mifugo ili kuweza kuienda mifugo michache ambayo itakusaidia wewe mwenyewe katika ufugaji wako. Ili make mifugo ni kama binadamu unavyosema. Yaani mifugo inahitaji chakula. Sio kama unafuga kama wengi tunafuga kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji mtu ajue ni kumfungulia nje na kumwachia. Sio kweli. Kuku wa kienyeji anataka chakula. Kumfungulia nje kumwachia kwenda kuchakua, hii ni chakula cha ziada, lakini chakula ambacho kina virutubisho cha kumfanya yeye atage kwa wingi ili upate mayai.
Kama ni upate uje kuangulisha upate vifaranga au kuku unakuta hawana chakula. Unawapa ambao tunasema unaenda kwa mimi hapa binafsi kama kwa nguruwe nasema nachukua majani, naenda kutafuta majani. Kuna majani ambayo nguruwe wanakula, naenda kuchukua majani na wapa majani ili waweze kula kwa ajili ya kusurvive kwao. Maana usipompa chakula hawezi kusurvive mnyama yoyote. Kwa kama kuku pia naingia kuwafukulia wadudu kwenye mbolea zao zile ambazo kuna samadi ambazo nazikusanya na wafukulia wadudu wanakula, siku zinaenda.
Yaani unasema ni kwamba yani hela imekata kabisa, ndio nitasemaga alternative way ili kuku, bata na nguruwe endelee kusurvive.
Kuku unawafukulia wadudu, ukishafukulia wadudu wale ambao wanakuwa kwenye mbolea, kwenye samadi yao, unachukua wadudu unawapa kuku, wanakula, wanaendelea kusurvive. Na bata pia nayo ni hivyo hivyo, pia bata nao tunafanyia hivyo hivyo ili waendelee kusurvive.
Umesema ulikuwa unafuga mara ya kwanza, baada ya hapo ukaja kuanza ufugaji wa kibiashara. Tofauti kati ya ufugaji wa kawaida na ufugaji wa biashara ni nini? Kuna tofauti gani hapo?
Tofauti ya ufugaji wa kawaida na ufugaji wa kibiashara. Unajua ufugaji wa kibiashara unataka uwekeze sana, yani kwamba kama hata chakula. Unajua ufugaji wa kawaida, tufanye mfano kuku wa kienyeji. Ufugaji wa kawaida kuku wa kienyeji ni hivi, una kuku 10. Unaamka asubuhi saa 12 au saa 1 unawafungulia bandani. Wewe unaondoka zao, hauwapi maji, chakula aina yoyote, wajitafutie wenyewe, wale wenyewe, watage wenyewe. Yaani wewe labda ukija kuangalia una mayai mawili, binile. Kuna mayai ya bi wache wangue wenyewe. Yaani ndio ufugaji huu ambao, lakini sema ufugaji kibiashara zaidi, ufugaji kibiashara ni unawaenda wale kuku, hakika unaamka asubuhi lazima ujue kuku wangu wamekula, wamepata maji safi, chakula pia unachukua chakula bora. Yaani ujue chakula lako, yaani chakula, maji wamepata. Yaani mahitaji yao ni muhimu, makubwa muhimu, chakula, maji kwa kuku. Ama ujue wamepata. Lazima uangalie kuku wako. Kuna kuku mwenye shida, labda ugonjwa ama ujue, yaani ufugaji biashara unakuwa busy sana, una focus sana kuangalia mifugo yako, yaani kuienda mifugo kuliko ufugaji ambao wa kawaida tu kimazoea, ambao kwamba mimi na kuku, hajui kuku wako anakula nini, anafanya nini, nani haujui mzunguko wa mfugo wako kamili, haujui. Ni kitu kama hiyo.
Umezungumzia issue ya ugonjwa hapo. Wengi wanaogopa kufuga kwa sababu ya magonjwa. Mtu anaweza kawa na kuku 200, 100, ukija ugonjwa fulani basi wote wanaondoka. Umeona? Nafikia sasa muda watu sasa aanza kuchinja sasa kula, unajua. Magonjwa hasa ambayo yanasumbua mifugo yako. Kwa tuanze kwenye kuku tuje kwenye bata na nguruwe. Ni magonjwa gani hasa, na yakitokea magonjwa wago unapambana vipi kupambana na magonjwa ili kuku wako au mifugo yako isiathirike zaidi?
Tuanze sema kwa nguruwe. Nguruwe sana sana, nguruwe ni dawa, kuna dawa za minyoo. Kila baada ya miezi mitatu nguruwe wangu ama chome dawa ya minyoo. Umeona? Wanagonjwa pia, nguruwe na ugonjwa mwingine wanaitaga homa ya nguruwe, hauna chanjo, hauna tiba. Yaani ugonjwa. Na ushai kukutaga hapa nyumbani kipindi cha nyuma ambapo anafuga baba mwenyewe. Ilitokea ile swala. Walipotea nguruwe karibia wote yani bandani. Huo ugonjwa unakuja kama upepo, unaweza kutokea miaka kama 10, 7, yani nategemea. Ukipita hivi ndio umepita. Haurudi tena. Ukija kwa bata, bata ugonjwa wao mkubwa uishaji wa madini. Yaani miguu inakosa nguvu. Bata ndio ugonjwa wao mkubwa sana. Na ile pale inabidi tu bata yako kwenye chakula chao unachowapa unaweza kuweka madini mengi kama chokaa, unaweka mifupa, kuna damu unaweza kuwekea, pia unaweza kuwapa dagaa. Pia
Damu umesema? Damu ya nini?
Damu ya ng'ombe ambayo inauzwa kwa maduka ya vyakula vya mifugo. Kama unataka damu ya mifugo unapata, ambayo kwa je ni damu ya ng'ombe ambayo imekaushwa kabisa, ambayo inauzwa, unawachanganyia kile chakula chao, unakuta hawapati effect hiyo. Tuje kwa kuku. Kuku kiukweli matatizo ambayo yanasumbua kuku kabisa ni magonjwa kama mdondo, ndui, kuna ugonjwa wa gomboro, pia ni magonjwa ambayo yanasumbua sana kuku. Au magonjwa yote unaweza kukabili vipi? Kuchanja kuku wako. Kuku nakuta kama mdondo unakuja kwa msimu ule. Unakuja msimu na unakuja unaambukizwa kwa hewa. Kwa unapokuta ugonjwa umekuja ule. Na kama kuku wako umewachanja, kuna chanjo ambayo ya kuchanja mdondo ambayo ni Newcastle. Inauzwa shilingi 5,000, 4,500, ambayo inaweza kuchanja kuku zaidi ya kuku 100 kuendelea hadi 1,000.
Ukinunua ile chanjo unawachanja kila baada ya miezi 3 unawachanja kuku wako, pia inasaidia. Na kene ndui kuku anachomwa kifaranga akiwa na mwezi mmoja labda, akiwa na siku 40 tuseme. Siku 40 anachomwa kene mbawa, inachomwa kene mbawa ile chanjo. Kwa hiyo unamchoma, ukishamchoma ile pale achomwi tena ile maisha yake na hapati ugonjwa tena.
Hakuna biashara isiyokuwa na faida. Hiyo sio biashara tunasema. Nataka nianzie kwenye kuku. Faida ambayo unaipata inatosheleza kutokana na gharama ambayo unaitumia kwenye kuwatunza kuku au kuwafuga kuku?
Inatosheleza. Kwa mimi hapa binafsi inatosheleza.
Ni kiasi gani unapata faida? Labda tuchukulie kwa mwezi.
Kwa mimi hapa kwa mwezi, kwa mimi kwa mfano kama mimi sasa hivi kuku wangu kwa kila siku, yani kwa wiki, na mimi nachukua mfano kwa wiki, kwa kila wiki na nipate mayai asipungui tray 4 5, ambao mayai ya kienyeji kabisa.
Au ni mayai tu?
Kienyeji napata tray 4, nikiuza kwa kila tray moja shilingi 15,000 ndio bei nauza mimi. Napata 60,000. Kwa tray 4 napata shilingi 60,000. 60,000 kwenye chakula kuku. Mimi kwenye chakula kuku naweza nikaweka natumia shilingi 30,000 au 40, imezidi sana kwa wiki. Situmii zaidi ya hapo. Hii nyingine inakuwa ni faida yangu mimi binafsi.
Na kwa kuku wenyewe kama kuku kuuza vifaranga nini, si unauza?
Kwa vifaranga kwa kuku mimi siuzi. Zaidi kuku mimi na ninavyokuwa nafuga kuku naanzaga kwanza vifaranga, natunza kwanza vifaranga kuku. Na nikachukua mayai nikaenda kuangusha kwenye mashine. Nikishaangusha kwenye mashine na nikapeka mayai kama tray zangu 2 au 3, nikipata vifaranga vyangu na vitunza kuanzia utotoni. Kwa sababu kuna mwalimu mmoja alinifundisha akaniambia kwamba ukitaka kufuga kuku vizuri, uwaende vizuri, mfugo wote anza nao ukiwa mdogo. Ujue tabia yake. Kila mnyama ana tabia yake, kila mfugo, yani mfugo wote, yani kila kiumbe kina tabia yake. Kwa hiyo ukiwa nacho kuanzia utotoni unakijua tabia yake. Kwa hiyo unajua huyu leo hayupo sawa. Mbona huyu yupo hivi? Ah, huyu atakuwa yupo sawa. Sio kaida yake huku kwangu kuwa hivi. Sio kaida yake ubata kuwa hivi. Kwa hiyo unaweza kumwenda kuanzia utotoni. Unaweza ukajua hapa ana shida, hapa hana shida. Umeona? Kwa hiyo ni kama kwenye ufugaji wangu wa kuku ni hivyo hivyo, na waende kuanzia utotoni wao, vifaranga vinavyokuwa stage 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 mpaka kufikia kwenye kutaga. Sasa kinafikia kwenye kutaga nakuwa nachagua kama majogoo nao mengi napunguza, au kwa majike ambao naona majike hayatanifaa kwenye utagaji wake pia nayatoa.
Kuna tofauti wote kati ya mayai ya kuku na mayai ya bata?
Kuna tofauti.
Tuache tu utofauti wa wasalia kwamba huyu ni kuku, huyu ni bata. Kuna wengine hawalai kabisa mayai ya bata.
Yani yai la bata kwanza ni kubwa tofauti na la kuku. Yani yai la bata ni kubwa tofauti na la kuku. La kuku ni dogo. Pia mimi kuku wangu wanakaa banda la kwao, bata anakaa banda la kwao, mayai hayawezi kuchanganyika.
Lakini mayai ya bata yanaliwa.
Yanaliwa.
Kwa nini wengi hawapendi kuyatumia mayai? Unahisi ni nini?
Wengi kikweli sijajua wengi kwa nini hawapendi kutumia. Na ni mayai mazuri. Lakini wengi utasikia ukiwaambia kutumia mayai ya bata akwambia ya bata nina shombo. Na shombo, lakini Wanavyodai kwa sababu ya shombo walaji wenyewe.
kwa hiyo kwa sababu ya shombo. Tuzungumzie biashara ya nguruwe. Unapataje faida kwenye biashara ya nguruwe?
Nguruwe, biashara ya nguruwe napata faida kwenye kuuza vitoto.
Kimoja unauza shilingi ngapi?
Kitoto cha miezi 2 cha nguruwe nauza 70,000. 70,000. Kitoto cha nguruwe cha miezi 2 nauza kuuza kwa 70,000. Yaani faida ya nguruwe, yaani nguruwe unajua ni mnyama ambaye unamtunza kuanzia utotoni. Na sio kwamba hela yake kwamba sio kwamba naingiza kila wiki au kila mwezi. Nategemea yani population yako ya biashara yako ilivyo. Kama unao wengi sana, unaweza kila mwisho wa mwezi natoa nguruwe ngapi, nguruwe ngapi. Kwa mimi hapa, mimi nikakaa miezi hadi 3 sijauza nguruwe. Na walishaje nguruwe hawajizungushi wenyewe, yani hawajiendeshi wenyewe. Natumiaje? Na natumia kama kene kuku, kama kene bata, napouza bata ndio chakula cha nguruwe kinaenda. Kwa hiyo unakuta ile faida unapata kene bata au kene kuku na invest kene nguruwe kwa nguruwe. Nikisha invest kwa nguruwe, mwisho wa siku kuja kuuza kwa nguruwe, hela ninayopata naweza nikafuata kufanya kitu kingine. Nakuta ni hela nyingi nimeikusanya sasa. Yaani maana ni hela yangu baada ya kupata faida kama kwa kuku au kwa bata, kwa kuku au kwa bata ile faida yake, baada kwenda kuweka benki. Benki haitazalisha hela, kuzalisha benki hela inazalishwa ndogo sana. Na kupaka benki unakuta na makato. Sasa mimi baada kuweka benki na weka kwenye kuinvest kwenye nguruwe.
Ile hela. Kwa hiyo nazungusha kuwapa chakula bora nguruwe wakue kwa haraka, ili wakiwa kwa haraka nikiweza kuwatoa napata faida mara mbili, napata faida ya nguruwe na ile hela yangu niliyoweka pia inajizungushia pale pale, kuna faida yake pia pale pale. Unakuta faida karibia mara mbili unapata kwa hela.
Kuna maneno yanasambaga sana mitaani kwamba nyinyi wafugaji mko radhi familia yenu au familia yako ilale na njaa, lakini sio kuchinja mnyama. Hii ni ukweli wote?
Kiukweli ina ukweli tuseme.
Na kwa nini mnakuwa wagumu sana kutoa kitu fulani familia ikala?
Kwa mimi binafsi, kama mimi binafsi, mimi kiukweli napenda kufuga. Napenda mifugo.
Kwa hiyo uko tayari familia ilale na njaa lakini usitoe mfugo wako.
Sio kulala na njaa, yani kwamba ilale na njaa. Yani hii nitakwambia, mnye bata mnao, kwa nini hamli bata? Bwana huyu bwana waache. Yani unajua mtu mfugaji anapenda sana kuona mifugo yake inavyostawi tu mwenyewe anaridhika.
Waje wale wengine kutoka ng'ambo ya pili ya barabara. Hayo mifugo iko sehemu gani? Tunaweza kaiona kidogo tu labda tu tuangalie mazingira nini?
Unaweza kwenda kuiona.
Okay basi. Kama bata wapendelea kutumia.
Bata kama bata wanakula pumba. Pumba ambayo imechanganywa mashudu, imechanganywa chokaa, imechanganywa mifupa, imechanganywa na damu. Yaani ni chakula kikubwa sana bata anachopenda pumba. Pia naenda nikawapa makombo ya chakula ambao kama wali, ugali pia wanakula. Nikiwachukulia makabichi, cabbage wanakula, nyanya nikiwaletea kutoka nikiingia sokoni nachukulia pia na wanakula pia. Vyote ni vyakula ambao bata wanapenda sana kula.
Naona ng'ombe hawa, ng'ombe naona wameshiba kweli kweli. Hawa bila shaka wanakula vizuri hawa. Hawa unawafunguliaga ama unaletea papa?
Hapo hapo. Au ng'ombe wanalishwa hapo hapo.
Hapa hapa. Wako hawa wawili.
Ng'ombe wapo hao wapo wawili. Kule kuna dume yupo kwa kule.
Yuko wapi dume? Dume. Haya yote ni majike, si ndio?
Majike.
Hivi bata ng'ombe jike anaitwaje?
Ng'ombe jike.
Anaitwa hivyo ng'ombe jike.
Ng'ombe jike.
Na dume?
Dume. Na dume mimi ninavyojua kwa mimi ninavyojua mimi dume sijui jina gani labda nyingine.
Okay. Hii ndio dume. Sasa mbona mmewatenga wako tofauti tofauti?
Ni kwa dume bwana ni mkorofi kidogo.
Anaga msimu.
Msimu anayo kwamba anapoingia kwenye iti jike hata dume atahitajika atapanda. Kwa hiyo dume huyu tumemtenga kivyake na wale majike wakae kivyake. Ni vizuri sana kutenga majike na madume yakae kivyao.
Naona hata ndama kule nyuma.
Maana unajua ng'ombe anaweza kaingia kwenye joto ya upo dume akapanda afu usijue kapanda, shanga ng'ombe ana mimba tu bila kujua, bila mashanga kupokea mtoto bila kupata taarifa yote. Inabidi ujue Labda ujiandae kupokea Mimba isiyotarajiwa na
hujajiandaa vya kutosha. mimba isiyotarajiwa. kumbe kwa ng'ombe nayo ipo hiyo.
Ipo, inatokea unapowachanganya.
Kuku nao naona umewatenga. Hao ndio vile kwamba wa kiume wa kike, jogoo ko.
Hamna kuku sijawatenga. Yaani kuku wamechanganyika majogoo na majike yake humu ndani.
Chakula ambacho napendelea sana kutumia kuku.
Kuku
ni sawa na bata.
Chakula kuku kuna vitu vingine vya ziada vinawekwa kwenye chakula cha kuku pia.
Lishe.
Kuna lishe ambazo zinawekwa za ziada kwenye chakula chao cha kuku. Kama kuku wangu hapa mimi nawapa pumba ya mpunga, natumia pumba ya mpunga ambayo imesagwa kabisa. Nitumia pumba mpunga na hiyo pumba mpunga ambayo nachanganya dagaa, pia nachanganya mashudu, pia nachanganya chokaa, pia nachanganya kuna premix ambayo kuchanganyia virutubisho vyao ambao nachanganyia kuku pia.
Soko likoje? Soko lako unauzia wapi mifugo yako? Unapouzia mifugo yako hasa ni sehemu gani?
Soko mimi soko langu kubwa kene, tuanze mayai. Mayai watu ambao nauzia ni watu wa majumbani. Watu wa majumbani, yaani kwamba watu ambao majumbani ambao ni mtu akwambia nataka mayai, natangazaje biashara yangu? Natumia mitandao kutangaza biashara yangu. Anatumia mtandao WhatsApp, Instagram, na posti picha zangu za mayai, mtu akupigia nahitaji mayai tray moja, tray mbili, niletee nyumbani kwangu, nafanya delivery pia. Maana unakuta mtu niletee tray moja, uko wapi? Nipo sehemu fulani. Poa, nakuja siku fulani kwa shafika mayai yako unapata. Kwa maeneo ya Dar tu. Maana mimi na supply kwa Dar tu.
Matumizi mazuri ya mtandao wa kijamii social networks ni pamoja na bwana anaitumia vile vile kutangaza kuku wake pamoja na mifugo yake mingine. Sungura tunafuga hapa? Hapa tufugi sungura eh? Sungura hamna. Naona huku kuna kitimoto huku.
Naona kuna nguruwe huku. Huyu mdudu ana asili moja kubwa sana. Ana asili ya uchafu. Hii wewe hii unaiendo vipi kuhakikisha nguruwe wako? Sababu kuna wengine akimweka akimfungia kwenye banda ndo katoka. Anarushia tu chakula.
Kwa mimi hapa nguruwe kiukweli, nguruwe nafagia kila siku, yani kila siku endao kwa Mungu. Asubuhi ama wafagiliwe. Maana kama hapa unaona hapa ni jioni. Muda kama huu pameshachafuka bandani. Kuna bidi kila siku asubuhi bandani ufagie na kudeki kwa maji. Unadeki kwa maji vizuri, mabanda yao yanakuwa masafi kama hapa ambapo hapajafagiliwa sasa hivi, lakini
Hawa wadogo ndio umesema wana miezi miwili, eh?
Hawa wadogo ndo wa miezi miwili.
Ambao kama kitokea mtu wa kununua ananunua kwa shilingi ngapi umesema?
Kwa mtu akitokea kwa kununua na mtu anamuuzia kwa shilingi 70,000.
Na huyo mkubwa aliokomaa kabisa?
Huyo mkubwa mama mtu kwa sasa hivi, kwa mtu kama umuuzie kwa sasa hivi alivyo sasa hivi ametoka kunyonyesha, bidi kwanza umweke kwanza, umtenge akae tofauti na watoto wake, umnenepeshe tena. Ukishamnenepesha kama ukimpandisha unaweza kumuuza hadi milioni.
Milioni.
Milioni na nusu.
Jana mjini anasema M.
M kabisa. Na pointi zake unamuuza.
Na pointi zake unamuuza. Ni kijana mdogo ambaye ameamua kujiinvest ama kuingiza maisha yake kwenye ufugaji. Na hakika ninachokuambia ni kitu kimoja. Kwa jinsi unachokiona hapa nyumbani kwake, anastahili kuitwa kijana mbunifu na mwenye malengo makubwa sana. Huyu jamaa angeweza pia kuwa kwenye vibanda vya kahawa na piga story na washikaji na maisha mengine kama hayo, au kwenye mipira, lakini akaona si kesi. Kazi hamna mtaani. Kazi zipo lakini.
Kazi hamna. Kama mimi mwenyewe.
Kama ilivyo kazi hamna, kazi hamna.
Kazi hamna.
Kwa hiyo lakini ndo kazi yenyewe hii.
Hivyo huko ndo tumejiajiri. Yaani huko ndo tumejiajiri, tunapambana napo kwa sababu ukiangalia mimi hapa, mimi sijasomea ufugaji.
Labda kwa tutoke hiki kitu sawa. Kwa mwezi watu wanalipa kwa mwezi. Kwa mwezi mmoja kwenye mifugo yako yote wewe. Labda huyu kaja kuchukua kuku, kachukua bata, huyu kachukua sini, unaweza kaingiza shilingi ngapi jumla yake?
Kiukweli yani niseme nitoe bata, nitoe kuku, mayai, bado nije kutoa tena nguruwe. Kwa mwezi naweza kuingia sio chini ya 500,000 kuendelea.
So chini ya 500,000 kuendelea. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni, wengine wako vijiweni hawana hata shilingi 10 mfukoni. Jamaa anaingiza 500,000, zaidi ya 500,000 kwa mwezi kwa mifugo yake yote. Na hapo mambo yameenda safi, si ndio? 500,000.
Mambo yameenda safi hapo.
Na Longa TV leo tulikuwa maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam tukiwa na mfugaji wetu. Anaitwa nani umesema?
Tumsifu Robert.
Tumsifu Robert. Robert ni mfugaji, ameamua kuinvest maisha yake kwenye ufugaji, na hakika unachokiona hapa ndio kitu ambacho kimetuleta sisi huku. Kijana kama wewe, kama mimi ni kijana, jamaa ni kijana, kameramani wangu hapo nyuma pia ni kijana. Tuinvest huku pia kunalipa. Kilimo, ufugaji vinatoa kimaisha, si ndio?
Ndio, kile kinalipa.
Labda kwa kumalizia, unamshauri nini kijana ambaye sasa hivi yuko mtaani, uwezo wa kufanya kitu kama hichi anacho, lakini anahofia tu?
Yaani ninachomshauri kama kijana, kama sasa hivi kama kijana ambaye yupo mtaani, mimi ninachosema fungia vyeti kabatini, ingia shambani kunalipa.
Fungia vyeti kabatini, ingia shambani na kwenye ufugaji kuna Kwa mwezi anatengeneza 500,000, si hela ndogo.
kunalipa.
Kuna watu wanafanya kazi kwa mwezi wanalipwa 400,000. Uongo?
Kweli, hadi laki
500,000 hadi 100,000. Si kesi. Basi sawa, leo tulikuwa maeneo ya Goba. Hii ni Longa TV. Cha msingi cha kufanya ni tukuombe tu kwamba usikose endelea kusubscribe channel yetu Online TV, share, comment, like. It's your boy Shemirize, Shemi Love. Kamera wangu nyuma pale, mzee wa misifa, mimi napenda kumuita hivyo, my big one, si mwingine ana Rito. Until next time, bye bye.